Waasi wa M23 kwa mara ya kwanza wameandaa mkutano wa hadhara jijini Goma kuwatambulisha viongozi wake baada ya kuweza kuingia katika jimbo hilo wiki moja iliyopita na kusababisha makabiliano makali na wanajeshi wa serikali. Kabla ya kufanyika kwa mkutano huo kwenye uwanja wa michezo wa Del Unit, watu waliokuwa na vipaza sauti walipita katika mitaa jiji la Goma wakiwahimiza wakazi kushiriki. Shughuli za kawaida zilitatizwa kwa saa kadhaa wakati waasi hao walipokuwa wanahutubia wakazi, huku baadhi ya watu waliohudhuria wakionekana wamevalia mashati yenye maandishi yasemayo kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Mbele ya wananchi waliohudhuria mkutano huo, kiongozi wa waasi hao Corneille Nangaa alimtambulisha Bahati Musanga Erasto kama gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini akiwakilisha waasi hao na kusema atasaidiwa na Willy Manzi na Amani Bahati. Aidha, Nangaa amewaambia wakazi wa Goma waliohudhuria mkutano huo wa hadhara kuwa uongozi wa M23 utaimarisha uhusiano wa karibu na wananchi kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakabili. Wiki hii waasi wa M23 walitangaza usitishwaji wa vita ili kuruhusu misaada ya kibinadamu, lakini mapigano mapya yaliripotiwa jimboni Kivu Kusini siku ya Jumatano ambapo waasi hao waliripotiwa kudhibiti mji wa Nyabibwe. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.